Dar es Salaam.
Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Leonidas Gama amesimamisha ujenzi wa magorofa mawili yaliyokuwa yakijengwa chini ya kiwango yaliyopo katikati ya manispaa ya Moshi kufuatia wamiliki wake kutofuata sheria na taratibu za kiusalama katika eneo la mradi. Kusimamishwa kwa ujenzi huo kunafuatia ziara ya ghafla aliyoifanya mkuu huyo wa mkoa baada ya kupokea taarifa kutoka kwa raia wema. Sauda Shimbo na taarifa kamili.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Leonidas Gama ya kukagua ujenzi wa magorofa mawili unaoendelea katikati ya manispaa ya Moshi, ambapo imemlazimu mkuu huyo kusimamisha ujenzi huo baada ya kugundua uwepo wa ukiukwaji wa sheria na taratibu za kiusalama katika eneo la majengo hayo. Katika gorofa lililoko eneo la uwanja mdogo wa ndege mjini Moshi, Gama ameagiza mmiliki wa mradi achukuliwe hatua za kisheria kutokana na kukosekana kwa kibao cha ujenzi pamoja na kutokidhi viwango vya ujenzi.
Mtu achukuliwe hatua za kisheria. Kwanza ujenzi usimamishwe, lakini apelekwe mahakamani. Vyombo vya sheria vichukue hatua yake. OCD apelekwe mahakamani. Hawa ndio wanaokuja kutuletea matatizo baadaye. Tutapata tatizo hapa, jengo linabomoka, tunaonekana serikali hatukusimamia. Nataka watu wa halmashauri mniletee taarifa, mlimpaje kibali.
Mhandisi mkuu sekretarieti ya mkoa wa Kilimanjaro Hashim Kabanda pamoja na meneja wakala wa majengo mkoa wa Kilimanjaro Yohana Mashausi wakazungumzia ujenzi wa ghorofa hilo.
Taratibu ya kwanza, jengo kama hili kubwa ambalo linawekwa ghorofa mbili inatakiwa kujengwa na mkandarasi anayefahamika registered kwenye bodi ya usajili wa wakandarasi. Vile vile anatakiwa yawepo mhandisi mshauri ambaye naye amesajiliwa na bodi ya mainjinia. Alafu inatakiwa kuwepo na bodi, ubao mkubwa unaoonyesha taarifa za mradi kuanzia mmiliki, mjenzi, consultant na kadhalika na kadhalika.
Vya ujenzi hili halikidhi, kwa sababu moja ya factor tu ambayo tunaweza tukaangalia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naanza kuona kuna crack hapo kwenye uwazi wa dirisha. Lakini kwa kawaida ujenzi wa magorofa kama haya una awamu tofauti tofauti, na kila awamu yake inakuwa na vipimo. Tofali lazima zipitishwe maabara zipimwe. Sina uhakika kama ripoti hiyo iko hapa. Lakini pia zege, kila zege inapomwagwa kuanzia kwenye msingi, unakuja kwenye columns, unakuja kwenye sakafu, kila hatua inatakiwa ipate approval.
Katika gorofa la pili ambalo linajengwa na kampuni ya ujenzi ya Suma JKT, Gama amesimamisha pia ujenzi wa gorofa hilo kutokana na mkandarasi huyo kutokuwa na vifaa vya tahadhari vya ujenzi, hali inayoleta athari kwa wananchi pamoja na mafundi. Boniface Samuel kutoka Suma JKT ni msimamizi wa gorofa hilo.
Tulikuwa tumeweka, lakini wale wanaopaki magari pale walikuwa wanakaidi hiyo amri ilikuwa imewekwa pale.
Hata hivyo, watendaji wa manispaa ya Moshi wakaelezea utoaji wa vibali vya magorofa hayo.
Kutoa idhini, tunatoa idhini. Usimamizi unasimamiwa na watu wengi, sio manispaa tu. Kuanzia mkandarasi, architecture, wote wanatakiwa wasimamie mradi wote kwa pamoja. Sasa ili uwe bora, inabidi wote tushirikiane na mwenye mali pia awe mara kwa mara kutekeleza ule mradi ambao anatakiwa kufanya kwa wakati.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.